Ninakusalimu tena. Mimi naitwa Etheline K. White. Ni mwalimu wa kipindi hiki kizuri cha kujifunza mziki kwa njia ya nadharia na kwa njia ya vitendo. Siku ya leo niko hapa kwa ajili pia ya kujibu comment ambazo wewe mpenzi mtazamaji, wewe mwanafunzi wangu ambaye umeniandikia hapo chini. Lakini pia niko hapa kwa ajili ya kuelezea kwa habari ya masomo yetu na mtiririko ambao utakao kuwa ukifuata. Lakini kubwa zaidi ni kwa habari ya wale watu ambao walikuwa wakisema kwa habari ya grupu la WhatsApp. Sasa hivi nimekuja na group la WhatsApp ambalo nitashare link kwenu na wewe utajiunga kwa kupitia linki hiyo ambayo nitakuwa nimeshare. Lakini pia ningependa umwalike na mwingine, umrushie linki na mwingine, ila tu ni kwa yule ambaye anapenda kujifunza pamoja nasi. Katika grupu hilo la WhatsApp tutakuwa tukitoa maoni yetu kwamba tunataka tujifunze masomo yapi, tunamtaka mwalimu gani, tunataka kitu gani kifanyike na kitu gani tukijue zaidi. Nitafurahi kusikia maoni hayo kutoka kwako wewe, mpenzi mwanafunzi wangu na mtazamaji wangu. Na pia tunakaribisha watu kutoka nje ya nchi Tanzania, namaanisha kwamba East Africa, kwa sababu wote at least tunaweza tukaelewa Kiswahili, lakini pia tutakuwa tunaendesha pia kwa Kiingereza, lakini kwa sasa tunaendesha kwa Kiswahili. Na kwa hiyo East Africa kuna Tanzania, kuna Kenya, kuna watu wa Kenya nimepokea maoni yao, nashukuru. Kuna watu wa Uganda, kuna watu wa Burundi. Kwa hiyo pote, yani nitashukuru kuona kwamba kwenye ile group limeshiba. Nakushukuru na naomba uendelee kuangalia, endelea kushare video, endelea kucomment, endelea kutoa maoni yako. Sema kile ambacho unajisikia. Comment ni nzuri. Kwangu mimi zimenifikisha sehemu fulani na zimenifundisha pia. Basi kuna msimu mwingine wa Etheline Platinum Entertainment unakuja. Huu ni utakuwa ni kunikutanisha mimi pamoja na wewe ana kwa ana, kuweza kuhojiana na kujua tunaweza tukafika wapi na ndoto zako ulizokuwa nazo. Basi nikuombe na nikutake zaidi kwamba endelea kufuatilia, endelea kunifuatilia katika chaneli yangu, utapata vitu vizuri na vyenye kujenga maisha yako. Mpaka wakati mwingine, asante.